Kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Bwana.
So that you may hear from the Lord.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Let us pray for the word of God.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Our God, we thank you because you are merciful.
Asante kwa sababu hata leo Mungu umetuleta nyumbani mwako ili kutusikizisha maneno yako, maana neno lako ni roho tena ni uzima.
We thank you because today it's a good day that you took us in your house. For your words, because your word is your spirit, which is give life.
Asante kwa sababu kwa neno lako Bwana tunaenda kupokea uzima.
We thank you for your word. We are going to receive life.
Asante kwa kuwa Bwana kwa neno lako Bwana tunaenda kupokea afya.
We thank you, Lord, for your word. We are going to receive healthy.
Asante kwa kuwa Bwana kwa neno lako Bwana unaenda kutufungua na kututoa katika maangamizo.
We thank you, Lord, for your word. We are going to open us and removing us from every distraction.
Bariki kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. E Bwana, tupe masikio ya rohoni, tupe macho ya rohoni, tupe masikio ya rohoni Mungu, tukapate kulisikia neno lako, na neno hili Bwana likabadilisha maisha yetu, na neno hili Bwana likatutoe katika maangamizo, maana wewe ni Mungu unayelituma neno lako ili kututoa katika maangamizo.
Bless each and everyone who is here in this place so that we can hear in the spirit, our ear in the spirit. We are going to hear your word. In your word, it's going to transform our lives. Your word is going to take us from every destruction because you are the God who sent forth his word in this time of destruction.
Asante kwa sababu Bwana hutampungukia awaye yote Bwana ambaye amekuja mbele zako asubuhi ya leo, lakini Bwana utaenda kutuhudumia na kutulisha neno lako, tutakula na kushiba, maana uko hapa pamoja nasi.
We thank you, Lord, because you never lack us. You never live in this day. Lord, you will serve us and you're going to feed us your word and we are going to eat in your presence.
Maana umesema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina lako, wewe unakuwa katikati yao.
You are with us together. You say when two are gathering in your name, you are in the midst of their presence.
Asante kwa sababu uko hapa.
We thank you because you're in this place.
Asante kwa sababu Bwana tuna feel uwepo wako, tuna feel nguvu zako, tuna feel uweza wako mahali hapa.
We thank you, Lord. We feel your presence in this place. We feel your power. We feel your strength, oh God.
Asante kwa sababu Bwana hutatuacha, lakini Bwana utaenda kutuhudumia sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana umekusudia jioni, asubuhi ya leo, mchana wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We thank you, Lord Jesus. You never leave us, nor forsaken us. Oh, you're going to save us, oh Lord. In Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Amen. In the mighty name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi kwanza namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa leo kusimama katika madhabahu hii, maana najua kusimama mahali hapa ni kibali, ni neema ya Mungu ambayo ameachilia na hata akapendezwa nami kwamba siku ya leo tuweze kushirikishana neno.
First of all, I want to thank God for giving this favor to stood in this altar, because I know stood up in this place, it's by the grace of God that it was released, so that it was pleased for us, for me to stood so that we will talk about the word of God.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja hapa, haleluya.
Are we together here? Hallelujah.
Basi twende pamoja, tusiachane.
Let us go together so that we'll never forsake one another.
Amen. Ujumbe wetu ambao tunakusikia siku ya leo ni chini ya kichwa kinachosema tumerejeshewa mamlaka ya utawala.
The message we have today, it's having the heading, we have restored to administrative authority.
Tumerejeshewa mamlaka ya utawala.
We have been restored to administrative authority.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu katika mpango wake tangu mwanzo alipotuumba, alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alikusudia kwamba wanadamu tutakuwa watawala.
Our God, in his work, in first, when he created a human being, he was having the purpose that human being will become the one with authority.
Bwana Yesu asifiwe. Aliumba viumbe vingi, wanyama na mimea, akaumba ndege wa angani, samaki wa baharini, lakini akaja akaumba mwanadamu akikusudia kwamba mwanadamu huyo atakuwa ni mtawala wa vitu vyote alivyoviumba.
He created a lot of creatures, human beings and animals. He created animals, birds, and the things of the sea. But secondly, he came and created a human being because he was having the purpose that a human being, he will take dominion over everything that he takes.
Ndivyo hivyo ambavyo Mungu tangu mwanzo alikusudia.
Because what it was as his purposes early.
Haleluya. Mungu alikusudia mimi na wewe tuwe watawala katika ulimwengu huu.
God's purpose is for me and you to have a dominion in this world.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Zaburi, Mwanzo, samahani, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka wa 28.
Praise the name of Jesus. The book of Genesis, chapter 1, from verse 26 up to 28.
Taona hapo jinsi ambavyo Mungu alikusudia sisi tuwe watawala.
We'll see here how God was having.
Mwanzo sura ya kwanza kwanza mstari wa 26 tasoma.
Genesis chapter 1, verse 26 up to 27.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
And God said, let us make in our image and our likeness, and let them have a dominion over the fishes of sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume.
So God created man in his own image. In the image of God created him, male and female created them.
Alimuumba mwanamume na mwanamke, akawaambia.
And God blessed them.
Tarudia hapo mstari wa 27.
I'll repeat there. Verse 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke alimuumba.
So God created man in his own image. In the image of God created him. Male and female created them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunaweza kuona katika maandiko haya jinsi ambavyo Mungu alikusudia tukaweze kuwa watawala.
We may see in this scripture how God was having intention for us to have a dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitambacho chote katika uso wa dunia.
The birds of the fowl, the fishes of the sea, everything that moves in the surface of the land.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni kwamba samaki wa baharini wamewakilisha maji, si ndio?
Praise the name of Jesus. Because the meaning of this, The fishes of the sea, they are of the sea.
Kila kitambacho katika uso wa dunia amewakilisha nchi kavu, na ndege wa angani amewakilisha anga.
That everything that creeps upon the earth remains and stay in the earth and the land.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba chochote alichokiumba, kiwe baharini, kiwe nchi kavu, kiwe angani, ametupa mamlaka ya kukitawala.
Praise the name of Jesus. Everything that he created, whether it's in the sea or it's in the land or it's in the air, God has given us authority to have dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hilo ndilo kusudi la Mungu kuumba.
That's why was the purpose of God.
Na tena maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alituumba kwa tofauti na viumbe vingine vyote.
Also, the scripture says how God created us different with other creatures.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Alitupa upendeleo wa viumbe vingine vyote, akatuumba kwa mfano wake.
He gave us a very likeness with other any human being. He created us in his own image.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Akatuumba kwa nini? Kwa mfano wake.
He created us in his own likeness.
Maandiko yanaposema kwa mfano wake, haina maana sura hii ya nje, haina maana sura hii ya nje.
When he said of his likeness, he was speaking. It was not the outer look.
Lakini Mungu anaposema ametuumba kwa mfano wake, Mungu ni roho.
Remember that he has created us with his own image.
Bwana Yesu asifiwe.
God is spirit.
Mungu ni roho. Manake tunafanana na Mungu katika roho.
So God is spirit. We are in the likeness of God.
Hilo ndio kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
That was his purpose. Praise the name of Jesus.
Alituumba katika utakatifu, maana yeye ni mtakatifu.
He created us in holiness because he is holy.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kutuumba alitutofautisha na viumbe vingine vyote, akatuumba tufanane na yeye.
Praise the name of Jesus. So when he created us, he didn't differentiate us with every kind of human being.
Angalia katika Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 28.
So that, look at the book of Ephesians. Ephesians chapter 4.
Waefeso
Ephesians
sura ile ya 4 mstari ule wa 24.
chapter 4,
Nitasoma.
verse 24.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
And you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ulioumbwa kwa namna ya nani?
That it was created in holiness, true holiness.
Kwa namna ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alituumba tufanane naye kwa kutufananisha na yeye katika utakatifu.
God was creating us so that we become on his likeness, so that we become together with him in holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Maanake ni kwamba hatukuumbwa na dhambi, hatukuumbwa katika uovu, lakini tuliumbwa tufanane na yeye alivyo mtakatifu.
We were not created with sins. We are created so that we'll be together with him as he is holy.
Haleluya! Alituumba akatufananisha na yeye aliye mtakatifu.
Hallelujah. He is created us so that he is holy.
Huo ni upendeleo wa pekee sana ambao tuliumbwa na Mungu wetu akatupendelea.
That is a very good love of God, that God was created within us.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini maandiko yanaeleza jinsi ambavyo shetani alikuwako kule juu mbinguni.
Also, the scripture says how the devil, when he was in heaven, hallelujah, when he was in heaven,
Haleluya, alikuwako kule juu mbinguni, na baada ya kuwa ameasi alitupwa chini.
after when he was rebellious and sent on earth, when he was sent downward, when he was sent downward, where we were, hallelujah, he was sent downward.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupwa wapi? Alitupwa chini ambako sisi tulikuweko. Haleluya. Akatupwa chini, lakini alipotupwa chini huku alikutana na utawala wa mwanadamu.
When he was sent, he met another, the authority of a human being.
Haleluya. Alikutana na utawala na mamlaka ambayo Mungu alitupa tangu katika uumbaji.
He met with the authority and administrative which God has given us now in creation.
Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alipotupwa chini alitakiwa aje awe chini ya mwanadamu, si ndio?
Hallelujah. What's the meaning of it? When he was sent forth downward, he was supposed to come to be under the authority of human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Alitakiwa awe chini ya nani?
He was supposed to be under the authority of human being, because he was given the authority that was given, which was within us, so that God give us dominion over everything that was on earth.
Ya mwanadamu, kwa sababu ni mamlaka ya utawala ambayo Mungu ametupa, na yeye ametupwa chini, na Mungu ametupa mamlaka ya kutawala kila kilichoko katika dunia na kila kitambacho katika nchi na katika bahari na katika anga. Maana yake ni kwamba alipokuja, alipotupwa, alikutana na utawala mwingine, utawala wa mwanadamu.
Because of this, that when he came and he was sent, he find it another authority and administration.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Wengi tunajua jinsi ambavyo shetani alikuwa ni malaika wa Mungu, si ndio?
Many of us, we know how devil, he was the angel of God when he was in heaven.
Alikuwa kule juu mbinguni ambako kulikuwa kuna utawala mkuu wa Mwenyezi Mungu.
If there was a mighty administrative authority there of God in heaven, so now he wants to have the authority which God has given him.
Haleluya. Kulikuwa kuna utawala wa Mungu kule juu. Sasa akafanya fujo, akataka kuchukua mamlaka yale ambayo Mungu alikuwa nayo kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Akataka kupigana na aweze kuchukua cheo cha Mungu.
He wanted to fight so that he will take a dominion in the presence of God.
Haleluya. Lakini kilichotokea ni kwamba alishindwa, akatupwa chini.
What happened? He was defeated and sent downward.
Angalia katika Ufunuo.
Look at the book of Genesis, Revelation.
Angalia katika Ufunuo sura ile ya 12, kutupwa chini, akakutana na mamlaka ambayo mwanadamu alipewa.
Revelation chapter 12. He was sent forth. He was found with authority that human being was given.
Ufunuo sura ile ya 12, ukisoma kwanza mstari ule wa 7 mpaka wa 10.
Revelation chapter 12, from verse 7 up to 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari ule wa 7 hata ule mstari wa 12.
Revelation chapter 12, verse 7
Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika na malaika na malaika zake.
up to 10. And there was a war in heaven, and Michael and his angel fought against the dragon, and dragon fought his angels.
Tasoma, kulikuwa na vita mbinguni,
There was a war in heaven.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not, neither was their place found anymore in heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipigana wakashindwa, wala mahali pao hapakuonekana tena kule juu mbinguni.
They fought and they were defeated, and even their place was not prevail in the place.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwamba yeye Mungu alimpa cheo, alimpa cheo.
Praise the name of Jesus. The meaning of it, God gave him authority that he, when he was given a position, he wanted to deceive others, the few, so that you'll be together with me.
Sasa kile cheo akataka kukitumia vibaya, akashawishi na malaika wengine baadhi, kwamba nyinyi mtakuwa pamoja nami, ninataka nichukue haya mamlaka, nataka mimi niwe ndiye Mungu.
I want to have this authority. I want to become God.
Haleluya! Na Mungu hapigani na kiumbe alichokiumba yeye mwenyewe.
Hallelujah. And God never fight with the thing that he created.
Ndipo maandiko anasema malaika Mikaeli, malaika wa vita huyu akapigana nao.
The scripture says, the angel Michael, the angel Michael, fought with the devil, and he was and his army, and the devil said that the scripture says he was defeated and his place will never be seen again.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapigana na majeshi yake shetani, na yeye shetani, maandiko anasema akashindwa, wala mahali pake hapakuonekana tena kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee mstari wa 9.
Praise the name of Jesus. Let us go forth from verse 9.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa na hata nchi, na malaika
And the great dragon was cut out. And the great dragon was cut out, and the old serpent called Devil and Satan, which deceives the world, whole world, he was cut into earth, and the angels was cast out with him.
zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Yeye na malaika zake, manake ni wale malaika wengine ambao aliwashawishi, aliwashawishi wakatupwa chini.
He, with his angels, those other angels whom he was putting them, when they were sent down,
Lakini walipotupwa chini, ghafla wakajikuta wako katika mamlaka ya mwanadamu.
instantly they were found that they were under the authority.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakutana na mamlaka ambayo Mungu aliiweka kwetu tangu katika uumbaji.
They found the authority which God has laid them in creation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi ambao tuko pamoja?
How many of us are we together?
Hebu kama uko pamoja mpigie Bwana makofi.
I want to whoever is the hand that we are together.
Hebu kama tuko pamoja mshangilie Bwana.
You viewers that are watching at home, praise the name of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Vita, shetani akashindwa, akatupwa chini, chini akakutana na mamlaka nyingine.
The war with the devil was defeated, and he was sent downward, cast downward, and he found another dominion.
Sasa alipokutana na mamlaka ya mwanadamu kama jinsi ilivyokuwa kule juu mbinguni, alijaribu kushindana ili ile mamlaka ya Mungu, kuwa Mungu auchukue yeye.
Now, when he found with the authority of human being, as it was in heaven, and he started to wrestle so that the authority of God and the might of God he would take.
Alivyotupwa chini huku nako akaanza kutafuta mbinu.
When he was cast down, and he started searching the plans.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hebu sema mbinu, sema mbinu.
Say the plans. Say the plans.
Akaanza kutafuta mbinu ya kuweza kumwingia huyu mwanadamu ili ile mamlaka ambayo amepewa aweze kuichukua.
And he started putting the plans so that he will enter into a human being, so that the authority which was given to him will be taken from him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Akatumia mbinu gani?
What did he use?
Alitumia mbinu ili mamlaka ile ambayo mwanadamu alipewa aweze kuichukua.
What was the plan that he used? So that the authority which the human being was given, so that he will have authority over it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alijua kwamba nikimfanya huyu mtu aende kinyume na maagizo ya Mungu,
The devil knew. He knew, if I will do this to human being, so that he will go against to the instruction of God, so that I'll make this person will go against the instruction of God, I'll be successful to have the authority.
nikimfanya huyu mtu aende kinyume na maagizo ya Mungu, nitakuwa nimefaulu kuchukua mamlaka ambayo amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Mungu alitoa maagizo alipomuumba mwanadamu, yako maagizo ambayo alimpa.
God was giving instruction when he created human being. There are instructions that was given.
Hebu angalia katika kitabu chako, katika Biblia yako,
Look at your Bible.
yako maagizo ambayo Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa.
There are instructions which God gave a human being that when he gave.
Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17.
Genesis chapter 2, verse 16 up to 17.
Yako
There are some instructions.
maelekezo ambayo Mungu alimpa mwanadamu.
There are some instructions which God gave a human being.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 mpaka ule wa 17 nitasoma.
Genesis chapter 2, verse 16 up to 17. I'll read.
Bwana Mungu akamwagiza mtu huyu.
And the Lord God commanded the man, saying, or every he commanded a man.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwagiza agizo. Mwanadamu alipewa maagizo, maelekezo.
A human being was giving instruction.
Agizo ni sharti kulifanya.
The instruction is must obey.
Haleluya. Akisema matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula,
He said, of every tree of the garden thou mayest freely eat.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana siku mtakayokula matunda ya mti huo
But of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day that thou eat thereof, thou shalt surely die.
utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Akamwambia ikiwa utakula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa.
He was telling, if you will eat the fruit of good and evil, surely you shall die.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana yake ni nini?
Hallelujah. What's the meaning of it?
Maana yake ni nini?
What's the meaning of it?
Hakupakuwepo na kifo hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana.
There was no death at the beginning.
Hapakuwepo na mauti, hapakuwepo na kifo.
There was no anything that was there.
Chanzo kinakuja pale ambapo mwanadamu alienda kinyume na maagizo ya nani?
The source was coming when human beings go against the instructions of God.
Maagizo ya Mungu. Tatizo ndio lilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
There is where the problem starts. Praise the name of Jesus.
Hakika mtakufa, hakika utakufa kama mtakula mti ule.
Surely you shall die. Surely you shall die if you'll eat the fruits of that tree.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa ni maagizo.
Praise the name of Jesus.
Sasa shetani alichokifanya, akaja na mbinu ya kumfanya mwanadamu aende kinyume na maagizo ya Mungu.
Those were instructions. What the devil did, he came with a new plan so that he will make a human being to go against the instruction of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Alienda na mbinu hiyo.
Which plan did he come?
Hata leo shetani anazo mbinu nyingi tu, nyingi tu za kutufanya sisi twende kinyume na maagizo ya Mungu.
Even now, the devil is having a lot of tactics so that us, we go against the will of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Mwanzo, shetani jinsi alivyokuja.
Let us look at the book of Genesis,
Tena alitumia kiumbe kile ambacho tulikuwa kimewekwa chini ya utawala wetu mwanadamu.
how the devil came. And he used the creature that was put our dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana.
Praise the name of Jesus.
Alitumia kiumbe, alikuja kwa sababu shetani ni roho.
He used the creature.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tunasema shetani lakini tulisha kumuona kwa macho?
Did we ever see him?
La hasha, si ndio? Yeye ni roho.
Did we ever see him?
Kwa namna hiyo hiyo alichukua mwili wa kiumbe kimojawapo kile ambacho kipo chini ya utawala wetu.
He is the spirit. He used that. He used the body, one of the parts which was under the dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Akasema kwamba ikiwa mwanadamu huyu atakubali kutii maagizo ya kiumbe ambacho Mungu amekiumba na kukiweka chini ya utawala wake, manake atapindua meza.
He said, if this human being will allow to obey my instruction that the creature that God created and he put it under his dominion, it means he will overturn the table.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ikiwa tutatii kile ambacho tunakitawala halafu tukakitii, manake chenyewe ndio kinafanyika kuwa kitawala chetu, si ndio?
If we'll obey what we have dominion with, it means that thing becoming our authority.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja.
Praise the name of Jesus. Are we together in this?
Kanuni ya kimungu kabisa hiyo, kwamba kama tutatii, tutamtii Mungu, sisi tutakuwa chini ya utawala wa Mungu.
The instruction of God that if we'll obey, if we obey God, we are going to be under the authority.
Kama tutamtii shetani, tunakuwa chini ya utawala wa shetani.
If we obey the devil, we are going to be under the authority of the devil.
Hiyo ni kanuni ya kimungu. Angalia katika kitabu cha
Look at the book of Genesis,
Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Warumi sura ya 6 mstari wa 16.
Romans chapter 6,
Shetani alitumia kiumbe ambacho kilikuwa chini yetu, chini ya utawala wetu,
how the devil, which was under our authority,
akijua ikiwa mtamfanya mwanadamu huyu
he knew that if I make a human being
atii maneno ya kiumbe ambacho kipo chini ya mamlaka yake, manake tayari kiumbe hicho kitapata nafasi ya kuchukua utawala wa huu mwanadamu.
to obey the words which were under his authority, surely that this will think will get their dominion to have authority.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuwa nyoka kama jinsi ambavyo tunasoma hapa, alikuwa ni shetani.
It wasn't the snake as we read it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It was the devil.
Ilikuwa ni mbinu ya shetani kuja kuchukua mamlaka ile ambayo Mungu alikuwa ametupa tangu mwanzo katika uumbaji.
It was the tactics of the devil to come and have the authority which God has given us from the beginning on the creation.
Warumi sura ile ya 3, sura ile ya 6 mstari ule wa 16.
Romans chapter 6. Romans chapter 6, verse 16.
Warumi 6:16.
Romans 6, verse 16.
Warumi sura ile ya 6
Romans chapter 6, verse 16.
tasoma.
I'll read it.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Now you know that whom ye yield yourselves servants to obey, his servant you are whom you obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name.
Tarudia tena.
I'll read it again.
Hamjui ya kuwa hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Now you not know that he whom you yield yourself servants to obey, his servant you are to whom you obey,
Kwa yule tunayemtii tunakuwa watumwa wake, tunakuwa chini yake.
whether of sin, he that we obey, we become his slaves, we become under his dominion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ukiendelea kusema kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
We are his servants with obedience unto righteousness.
Hiyo ni kanuni ya kimungu.
That is the instruction of God.
Tunakuwa chini Watumwa wa yule tunayemtii.
That is, we are becoming the slave for he that we obey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ikiwa tunamtii shetani, tunakuwa chini ya utumwa, ya utawala wake.
If we obey the devil, we are under the slavery of the devil.
Haleluya. Hiyo ni kanuni ambayo shetani aliijua na akaitumia hiyo kanuni kuchukua mamlaka ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yetu.
That is the instruction of God that he knew and he used that so that he will take the authority which God has put in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia sasa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Look at the book of Genesis, book of Genesis, chapter 3, verse 1 up to 6.
Shetani akatumia mbinu.
How the devil used the tactics.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6.
Genesis chapter 3, verse 1 up to 6.
Mwanzo
The book of Genesis,
sura ya kwanza mstari wa sura ya 3, sorry.
chapter 3,
Sura ya 3 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6.
from verse 1 up to 6.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana.
Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made.
Shetani akatafuta mnyama aliye mwerevu.
The devil seek,
Asema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
and there is the serpent was subtle than any beast of the field which the Lord God had made.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu?
And he said unto the woman, Ye that God said, you shall not eat the fruit of every tree of the garden.
Ati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lugha ya ulaghai.
And the language of deceiving is said, did this that God said?
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo anakuja kwetu, ati
Praise the name of Jesus. Even today he came to us. He said, is it God say this?
eti Mungu amesema katika neno lake hivi na hivi.
In this word is like this and this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ati eti Mungu amesema usiibe.
Praise the name of Jesus.
Ati Mungu amesema usiibe.
He said that God said we shall not steal.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Mungu amesema usizini.
That he said that you should not do adultery.
Ati hiyo ni lugha ya shetani, lugha ya ulaghai.
That was the instruction and the language of the devil of deceiving that he is using here.
Haleluya. Ndiyo aliyoitumia hapa. Angalia. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Here, how that God said that you shall not eat the fruit of each of every fruit of the garden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ati ni kweli Mungu amesema kwamba msile, kama vile anauliza swali.
Is it that God said? It's like he's asking questions.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
And the woman said unto the serpent, we may eat of every fruit of the tree of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God had said, you shall not eat of it, neither you shall die, lest you die.
Haleluya, haleluya. Haya yalikuwa ni maagizo ya Mungu kwamba msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Hallelujah. Those were instructions of God, that you should not eat or you should not touch them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaendelea hapo
When you go forth
mstari ule wa 5,
from verse 5.
wa 4.
From verse 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, ninakuhakikishia hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Now the serpent said unto the woman, you shall not surely die. I'm surely you die. You shall not die. For God knows though that the day that you eat therefore, you shall be open, and you shall be as gods, knowing good and evil.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tayari akaanza kumvuta mwanadamu.
So ready. He started deceiving a human being.
Kile kitendo tu
The moment that he allowed to speak with a human being and said, is it this what God said?
cha kujibizana naye, eti hivi ndio Mungu amesema. Mwanamke anasema, Mungu hajasema hivyo.
I said the woman started saying, no, God did not say this.
Amesema tunaweza tukala matunda yote ila tusile mtunda huu ule wa katikati.
We can eat, but not only that, the middle tree fruit.
Ngweza tayari.
We say, oh, okay, it's ready.
Nyinyi Mungu anajua kwamba mkila mti ule mtakuwaje.
Now you, God knows that the daily that you eat the fruit, how you will be.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Praise the name of Jesus. Verse 5. For God knows that and when a woman saw that it was good food, and that it was pleasant to the eye, and the tree was desirable to make one wise, she took of the fruit thereof and did eat, and gave also her husband with her, and he did eat.
Habari inaishia hivyo.
The news ended up there.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu amesema msile.
God said you should not eat.
Nyoka anasema kuleni kwa sababu mtakuwa kama Mungu.
The serpent said you eat so that you will be like God.
Tayari ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Already there is a deceiving spirit.
Tayari shetani akawa anapata njia ya kuweza kukamata.
Already the devil was having what he will do.
Yamkini pale labda sikuwepo, yamkini yule mwanamke alianza kujihoji, hivi kweli
Maybe I wasn't there, but the woman said, start asking, is it true?
nitakuwa kama Mungu?
If it was God,
Kama Mungu.
if God.
Akaanza kuleta maswali mengi mengi kichwani.
He started asking so many questions on Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kujihoji, Lakini hatimaye akaamua kulichukua akala.
Started questioning herself. Later on, she took the fruit and ate.
Maandiko yanasema akachukua akampelekea na mume wake, naye akafanyaje?
The scripture says she took and it brings to her husband, and the husband ate.
Akala. Mauti.
And death, death, ready.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari kwa sababu Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafanyaje?
God said, do not eat that and also do not touch them.
Msije mkafanyaje?
It's not what will happen to you.
Hatuko pamoja, hatuko pamoja.
Are we not together in this?
Haleluya.
Hallelujah.
Msije mkafanyaje?
So that you will not touch.
Msije mkafa.
So that you will never die.
Msiaguse, msiale wala kuyagusa, msije mkafa.
What? So that you will never touch them. So that you will never die.
Kwa hiyo hicho kikawa ni chanzo cha shetani kuchukua mamlaka ya mwanadamu, kuchukua mamlaka ile ambayo Mungu aliiumba kwetu, alitupa tangu katika uumbaji, na ikawa ni chanzo cha mauti.
That was the source. That was the source of the devil to take administrative authority on human beings, that which God was giving us to us since the creation. And it became the source.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Chanzo cha mauti ikawa ni chanzo cha mateso, ikawa ni chanzo cha magonjwa, ikawa ni chanzo cha kila baya lile ambalo unaliona katika uso wa dunia hii.
And it becomes the source of death. And it becomes the source. And it becomes the source of disease. It becomes the source of so many things in the face of it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Shetani akafanikiwa kuchukua mamlaka ile ambayo Mungu alitupa, ile ambayo Mungu aliweka ndani yetu kwa kitu kidogo sana.
And he started seeing the devil having the authority which was above that God gives us within us.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ikawa ni chanzo cha mauti, mateso tulio nayo, magonjwa ulio nayo, kila kitu ambacho unaona maisha yako yanaenda mrama ni kwa sababu yuko ambaye aliitoa mamlaka, ni kwa sababu yuko ambaye alichukua mamlaka ile ambayo tulikuwa tumepewa mamlaka ya kutawala.
And it becomes the source of death. And it becomes the afflictions which we have, the disease that we have, and everything that you see in your life that you are going contrary is because there is the one who is giving authority. Because there is the one that is giving us authority, that which was given from righteousness.
Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, yamkini shetani asingefanikiwa kuchukua mamlaka hiyo, usingekuwa hivyo ulivyo.
Praise the Lord. It might be the devil who is having that authority. You wouldn't be free as you are.
Haleluya. Tusingekuwa tukiteseka na magonjwa, tusingekuwa tukiteseka, wala pasingekuwepo na kitu kinachoitwa kufa.
You wouldn't be tormented like the way you are. It is because you were not given death.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kusingekuwepo na mauti, kwa sababu mauti chanzo chake ilikuwa ni pale mwanadamu alipompa nafasi Ibilisi ya kuchukua mamlaka.
I praise the name of Praise the name of Jesus. Because death, the source of death, it was when human being gave the chance to the devil to have dominion.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Angalia katika Warumi sura ile ya 5, sura ile ya 5 mstari wa 12.
Hallelujah. The book of Romans chapter 5 from verse, the source of death.
Chanzo cha mauti, chanzo cha mauti, chanzo cha matatizo tulionayo, chanzo cha mateso, chanzo cha magonjwa tulionayo.
The source of death. The source of the problem we have. The source of the affliction. The source of the disease we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Warumi sura ya 5 mstari ule wa 12.
Romans chapter 5 verse 12.
Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12.
Romans chapter 5 verse 12.
Tasoma
I read it.
Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Whereof, as by one one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikaujia ulimwengu.
Praise the name of Jesus. From only one person, sin entered in the world, and through that sin, death came to the world.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza kusema mimi sikuwepo, sasa inakuwaje?
Hallelujah. You might say that wasn't there. I said, what will happen?
Kwa sababu ni Adamu. Lakini uzao ule wa Adamu hata leo, ndio maana sisi tunaitwa wanadamu, maana tumetokana na Adamu.
Because the generation of Adam up today is still we came from the Adam, and still is going together with us.
Yeye kama alitenda dhambi, uzao huo na dhambi hiyo inaambatana nasi hata leo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Katika Warumi sura ya 3 maandiko yanasema, Warumi sura ya 3 mstari wa 23 maandiko yanasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana wa Mungu.
Hallelujah. Romans chapter 3, verse 23. For all have sinned and come short of the glory of God.
Soma Warumi sura ya 23. Haleluya.
Romans chapter 3, verse 23.
Kwa dhambi hiyo iliyopoingia ulimwenguni, basi mauti ikawa imeuijilia ulimwengu.
For all have sinned and short of the glory of God.
Magonjwa na mateso yote ni kwa sababu ya dhambi iliyoingia kwa kupitia mwanadamu yule wa kwanza.
It is because of the sin that come then used for the human.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Romans chapter 3, verse 23.
Haleluya. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hallelujah. For all have sinned and come short of the glory of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Dhambi hiyo iko kwa ajili ya wao yote yule, kwa sababu ya mwanadamu huyo wa kwanza ambaye Mungu alimuumba akampa maagizo, maelekezo, na akawa ameenda kinyume na maelekezo hayo.
That sin, it comes from all because of a human being that was created at first. That God created him to give him instruction. And he continued going against the instruction.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa shetani, kama maandiko yanavyoeleza, hana nafasi tena ya kuingia mbinguni.
So the devil, as the scripture says, he doesn't have dominion of entering or a chance to enter into heaven.
Alipotupwa kule mbinguni hana nafasi tena, na sio tu hana nafasi ya kuingia mbinguni, hana nafasi ya kurekebisha.
Not only that he doesn't have a chance, and still he doesn't have the position to exchange, because there is a condemnation for him, for himself and his fallen angels who they came contrary.
Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo iko adhabu ambayo ameandaliwa yeye pamoja na malaika zake wote ambao waliasi pamoja naye kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anachokifanya,
Praise the name of Jesus. So what he's doing, what he's doing,
anajua kwamba ikiwa mimi nimeasi, sina nafasi ya kuingia mbinguni, hawa wanadamu wanayo nafasi ya kuingia mbinguni.
if I become against so that I don't have a chance to enter into heaven, these people, they have a chance to enter into heaven.
Sasa anachokifanya, kwanza aliiba mamlaka ambayo Bwana ametupa.
First, he stole the authority that God gave us.
Halafu lengo lake ni kwamba apate wafuasi.
And the purpose was he the followers.
Bwana Yesu asifiwe sana. Apate wafuasi ambao ataambatana nao katika adhabu ile ya milele ambayo imewekwa kwa ajili yake.
He will get the followers. Those who he will go together with in that condemnation of eternity which was prepared for him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Iko adhabu ambayo amewekewa, na lengo hasa la kuja kwetu kuchukua mamlaka ni ili atutumikishe na kutuua na hatimaye tufe katika uovu na sisi kama jinsi ambavyo yeye hana nafasi ya kutubu, ili na sisi tuweze kuingia naye katika adhabu hiyo ambayo haikukusudiwa kwetu.
There is a condemnation that is ahead of him. The purpose of him to come to us, so that he will torment us, so that he will destroy us, so that he will die in the sin, because he doesn't have a chance to repent, so that we'll enter in the pits of hell that it was not purpose ordained to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Angalia katika kitabu kile cha Mathayo.
Let's look at the book of Matthew.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 41.
Let's look at the book of Matthew,
Mathayo sura ya 25 mstari wa 41.
chapter 25, verse 41.
Iko adhabu ambayo amewekewa, na hivyo anafanya bidii baada ya kuja duniani na kufanikiwa kuchukua mamlaka.
There is an ordinance there which was put when he came to the world. And when he have territory and dominion, his purpose is to get the followers, the followers that he will die together with him in the eternal hell.
Lengo lake ni kwamba apate wafuasi, wafuasi wa kwenda kuangamia naye katika jehanamu ya moto ya milele. Haleluya. Angalia katika Mathayo sura ile ya 25, Mathayo 25,
Hallelujah. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25.
Mathayo sura ya 25 mstari ule wa 41.
Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, verse 41.
Mathayo 25 mstari wa 41. Tasoma.
I read it.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Then shall he say also unto them on the left hand, depart from me, you cursed, into
mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari kwa aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
everlasting fire, prepared for the devil and prepared for the devil and his angels.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Moto wa Jehanamu amewekewa Ibilisi na malaika zake.
The eternal fire of hell is being prepared for the devil and his fallen angels.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa shetani anafanya bidii, anafanya bidii ili aweze kupata wafuasi.
Hallelujah. But now, the devil is doing diligently so that he might get the followers.
Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kingine ambacho shetani anakitafuta kwetu.
There is nothing that the devil is seeking from us.
Hakuna jambo jingine lolote lile ambalo shetani analitafuta kwetu.
There is nothing that the devil is seeking from us.
Cha kwanza, amefanikiwa kuchukua mamlaka kwa kututawala.
The first thing, he wants to take authority to have a dominion over us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
I praise the name of Jesus.
Maana yake ni nini?
What's the meaning of it?
Mateso ulio nayo, magonjwa ulio nayo ni kwa sababu yuko shetani ambaye ameweka makao ndani yako baada ya kumpa nafasi ya kutawala.
The affliction, the disease, the reason, because there is a devil who is putting an altar in you without giving a chance of dominion.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mungu hakukusudia uwe kama ulivyo.
God is of purpose.
Mungu hakukusudia uteseke kama unavyoteseka.
He didn't have a purpose for you to pass through this all these problems.
Mungu hakukusudia uishi katika laana ulionayo.
For you to live in the curse which you're living in.
Mungu hakukusudia uishi katika magonjwa ulionayo. Mungu hakukusudia uishi katika mateso ulionayo.
God has not ordained you to live in the life which was not a good.
Haleluya, haleluya. Yuko shetani ambaye amechukua mamlaka, ameiba mamlaka ile ambayo Mungu aliweka ndani yako.
Hallelujah. There is a devil that who take authority, who stole the authority which you have, because you are the way you are.
Ndiyo maana uko hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Ukisoma katika Yohana, yeye anaitwa ni mwivi, mwizi, mwivi.
Look at the book of John. He's called as a thief.
Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10.
John chapter 10 verse 10.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10.
John chapter 10 verse 10.
Amekuja akaiba mamlaka yetu. Baada ya kuwa ameiba mamlaka yetu, akaja akakaa ndani yetu.
He took the authority and dominion we have, and he sat within us.
Sasa akaanza kuweka makao yake, akaiba afya yetu, akaiba mafanikio yetu, akaiba kazi zetu, akaiba biashara zetu, akaiba watoto wetu.
And now he started putting he stole our health, he stole our prosperity, he stole our job, he stole our everything that we have.
Oh, ndio maana nakuta mtu ameolewa, amekaa muda mingi, miaka mingi katika ndoa, hana watoto.
That's why today that you lived in a lot of years in marriage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hilo halikuwa kusudi la Mungu.
That was not the purpose of God.
Mungu alipotuumba alisema tukazae na kuongezeka, si ndio?
When God created, we should multiply be fruitful.
Lakini shetani anazuia, anakuwa ameweka makao ndani yetu.
The devil is putting the blockage and he started putting his altars in us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Angalia katika Warumi, Yohana sura ya 10 mstari wa 10, utaona jinsi maandiko yanaeleza jinsi ambavyo yeye ni mwizi.
John chapter 10 verse 10. You see how scripture says that he is the thief.
Yeye ni mwizi. Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 10.
John chapter 10 verse 10.
10:10 tasoma.
10:10.
Mwivi Haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Thieves come not but to steal and to kill and to destroy.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I came that you might have life and that you might have it more abundantly.
Mwizi, shetani ni mwivi.
The devil is a thief.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaja cha kwanza ameiba mamlaka yetu tuliyopewa.
The first thing he steals the authority, the administrative authority which we have given.
Tumia mbinu akaiba mamlaka ile ambayo Bwana aliweka ndani yetu.
And he stole the authority that God has given us.
Lakini baada ya kuwa ameiba hivyo, akaanza kuiba vitu vyetu, akaanza kuiba afya zetu, akaanza kuiba mafanikio yetu, akaanza kuiba ndoa zetu, akaanza kuiba kila kitu kimeharibika kwa sababu uko utawala wa shetani ambao umechukua nafasi ndani yetu.
And not only that, he started stealing our things, stealing our health, stealing our prosperity, steal our things, our marriages. And the devil started stealing everything. Become destroyed because there is a dominion of the devil that took hold within us.
Kila kitu kikawa kimevurugika, kila kitu kikaenda shagarabagara kwa sababu yuko shetani, yeye aliye mharibifu.
Everything started becoming going wrong, going randomly, because there is a devil that he doesn't have a glory, so that we might live the life which is not pleasing before God, so that we might destroy in the eternal fire.
Lengo lake ni kwamba tuweze kuishi maisha yasiyokuwa ya kumpendeza Mungu, hatimaye tuweze kuangamia pamoja naye katika jehanamu ya moto. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Lakini Mungu kwa rehema zake, kwa neema yake, hakuacha hii iendelee.
But also, God, by his mercy and his grace, he did not allow this continue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumwacha shetani, hakumwangalia tu shetani hivyo anafanya kazi zake.
He did not allow this, that the devil, that he will do his work.
Ndio maana akaamua kumleta Yesu.
That's why he decided to bring Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Akaamua kumleta Yesu Kristo ili aweze kuturejeshea mamlaka ya utawala ile ambayo shetani aliyeiba.
He decided to bring Jesus Christ so that he will restore the administrative authority that the devil stole.
Oh, sijaona watu wenye furaha hapa.
I didn't ever say that the people having joy, that they are joyful before God.
Ningeona watu wanamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Kusudi kubwa Mungu alimleta Yesu ili aweze, cha kwanza, aweze kurejesha mamlaka ile ambayo ya utawala ile ambayo shetani aliiba, ile shetani aliyoitoa tangu mwanzo.
The purpose that God brings Jesus Christ so that first thing, he will restore the administrative authority which the devil has taken from the beginning.
Mungu amemleta Yesu Kristo ili aweze kuturejeshea mamlaka hiyo, ili aweze kuturejeshea mamlaka hiyo.
God bring Jesus Christ so that he will restore that administrative authority which if you are here and you believe in Jesus Christ, you have been restored your authority.
Ikiwa uko hapa umemwamini Yesu Kristo, umerejeshewa mamlaka, umerejeshewa mamlaka, umerejeshewa mamlaka, umerejeshewa mamlaka, umerejeshewa mamlaka.
You have been restored to the administrative authority. You have been restored your administrative authority.
Hupasi kuwa hivyo ulivyo, hupasi kuenenda katika hivyo ulivyo, kwa sababu iko mamlaka ambayo Bwana amekurejeshea.
You are not supposed to be the way you are and going the way you are, because there is authority that God has restored in you.
Oh, ningeona watu wakimshangilia Bwana, ningeona watu wakimtukuza Bwana, ningeona watu wakimshangilia Bwana.
Oh, I never heard of people. They've given praise to God. Glorify God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Iko mamlaka, iko mamlaka yetu ambayo shetani aliiba.
There is authority. There is authority that which was stored by the devil.
Bwana ameirejesha kwetu. Angalia katika Luka
God has restored within us.
10 mstari wa 19. Luka 10 mstari ule wa 19.
Luke chapter 10.
Luka 10:19.
Luke chapter 10, verse 19.
Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 19.
Luke chapter 10, verse 19.
Tasoma
I'll read it.
Luka 10:19.
Luke 10, chapter 19.
Maandiko yanasema nini hapo?
Listen what it says.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Behold, I give unto you power to tread down on serpents and scorpions and over all the powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Haleluya, haleluya. Ikiwa umemwamini Yesu Kristo, yeye amekurejeshea mamlaka ya kumkanyaga shetani.
Hallelujah. If you believe in Jesus Christ, he has restored to you the authority on step down on scorpions and snakes.
Maana tunaona jinsi ambavyo katika bustani ya Edeni shetani alikuja kwa mfano wa nyoka, alikuja kwa mfano wa nyoka.
We see in the Garden of Eden, the devil came as an example of a serpent.
Na hapa Yesu Kristo anasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka.
And here Jesus Christ, I have given you authority to step down scorpions and snakes, because the devil is identity to the snake.
Maana kwamba nyoka anawakilisha shetani, nge anawakilisha malaika zake. Oh, tumerejeshewa mamlaka.
Oh, we have been restored the authority.
Oh, tumerejeshewa mamlaka.
We have been restored the authority.
Oh, tumerejeshewa mamlaka. Iko mamlaka juu ya nguvu za giza, iko mamlaka juu ya majeshi ya pepo wabaya, iko mamlaka juu ya wachawi, iko mamlaka juu ya majeshi ya pepo wabaya.
We have been restored the authority. That authority which is above of God, which is above everything, above the witches and wizards and every kind of demon.
Hebu mshangilie Bwana, mshangilie zaidi Bwana, mshangilie zaidi Bwana.
Oh, give praise to God. Give praise to God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Give praise to God. Hallelujah.
Hupasi kuendelea kuwa ulivyo, hupasi kuendelea kuishi kama ulivyo, hupasi kuendelea kuishi kama ulivyo.
You are not supposed to stay the way you are. You are not supposed to stay the way you are. You are not supposed to stay the way you are.
Iko mamlaka ndani yako.
There is authority within you.
Tambua leo, iko mamlaka ndani yako.
Today, today there is authority in you.
Iko mamlaka juu ya nguvu za giza, iko mamlaka juu ya mapepo wanayokutesa, iko mamlaka juu ya machawi wanayokutesa, iko mamlaka juu ya nguvu za giza zinazokutesa, iko mamlaka juu ya mapepo wanaokutesa.
There is authority in you. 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 There is authority in you that can heal you.
Maana yeye yuko ambaye amekuja kuturejeshea mamlaka, amekuja kuturejeshea mamlaka.
There is authority in you. There is authority in you. Oh, there Is authority in you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ningeona watu wakishangilia, maana iko mamlaka, iko mamlaka, iko mamlaka, iko mamlaka ambayo Bwana ameachilia.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. The administrative authority.
Bwana ameachilia mamlaka hiyo kwako.
Hallelujah. Hallelujah. The Lord has released.
Haleluya, haleluya, haleluya.
The Lord has released. Hallelujah.
Hupaswi kuwa hivyo ulivyo, hupaswi kuwa hivyo ulivyo.
Hallelujah. You are not supposed to be the way you are.
Haleluya.
Yeah, hallelujah.
Shetani hana nafasi juu yako wewe uliyerejeshewa mamlaka.
The devil, he doesn't have a position in you. You have been restored the authority because you believe in Jesus.
Ikiwa umemwamini Yesu Kristo, ikiwa umemwamini Yesu Kristo, hupasi kuwa kama ulivyo, hupasi kuwa kama ulivyo, hupasi kuteseka, hupasi kuendelea kutumikishwa, hupasi kuendelea kutumikishwa, maana umerejeshewa mamlaka.
Because you believe in Jesus Christ. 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 Oh, because you have restored.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Oh, give praise to Jesus.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yes, yeye amekuja kwanza kuturejeshea mamlaka, halafu kutupa uzima wa milele.
Yes. He came so to restore the authority and give us eternal life.
Amekuja kuturejeshea mamlaka, halafu kutupa uzima wa milele.
He had come to restore and giving us eternal life.
Ikiwa shetani alikuwa amekusudia tusiupokee uzima wa milele, ikiwa shetani alikuwa amekusudia tusiupokee uzima wa milele, yuko ambaye amekuja kutupa uzima wa milele, yuko ambaye amekuja kutupa uzima wa milele.
If the devil was having the aim for us to not to receive the purpose and having the aim that we should not, there is the one who came to give us eternal life, eternal life, eternal life.
Haijalishi, haijalishi, yuko Yesu, Yesu yuko kwa ajili ya kuturejeshea uzima wa milele.
Is Jesus, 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 who has come to restore us.
Angalia katika Yohana sura ya 13 mstari wa 16.
Look at the book of John,
Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16.
John chapter 3, verse 16.
Hakika yeye amekuja kuturejeshea mamlaka, amekuja kutupa uzima wa milele.
Surely he come to restore us the authority and give us the eternal life.
Hata kama shetani alitamani sisi twende naye katika jehanamu ya moto iliyowekwa tayari kwa ajili yake.
And the devil wants us to go with him to the eternal fire. But oh, there is Jesus.
Oh, yuko Yesu aliyekuja kutuokoa na jehanamu hiyo. Yuko Yesu aliyekuja kutuokoa na jehanamu hiyo.
Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus to remove us.
Hatuangamii tena, hatuangamii tena, maana yuko aliyekuja kutuokoa.
Jesus. Jesus. Who all come to redeem us.
Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16.
John chapter 3, verse 16.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
John chapter 3, verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have an everlasting life.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu amekuja kuturejeshea mamlaka ya utawala.
Hallelujah. Jesus come and restored us. Oh, with the authority he had.
Amekuja kutupa uzima wa milele.
He has given us an everlasting life.
Amekuja kutupa uzima wa milele.
He has come to give us everlasting life.
Amekuja kutupa uzima wa milele.
He has come to give us.
Hata kama shetani.
Even if the devil.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hata kama shetani anatuonea wivu, maana yeye anatuonea wivu.
Even if the devil, he's feeling jealous of us. Because he's feeling jealous of us.
Haleluya, anatuonea wivu kwa sababu hana nafasi ya kurithi uzima wa milele.
He's feeling jealous of us because he doesn't have a position to inherit the everlasting, to inherit the everlasting.
Hana nafasi ya kurithi uzima milele. Haleluya. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo alikuja ili kuzivunja kazi za shetani.
The scripture says he came so that he would destroy all the works of the devil.
Oh, shetani alipochukua
When the devil took the authority, he put the works within us.
mamlaka, aliweka kazi zake ndani yetu. Mapepo ulio nayo ni kazi za shetani.
The demons you have, they are the works of the devil.
Magonjwa ulio nayo ni kazi za shetani.
They are the disease you have, they are the works of the devil.
Utasa ulio nao ni kazi za shetani.
The barrenness you have is the work of the devil.
Yuko Yesu, yuko Yesu ambaye amekuja kuturejeshea uzima, amekuja kuturejeshea mamlaka, amekuja kuturejeshea mamlaka, na tena amekuja kuzivunja kazi za ibilisi.
There is Jesus that who came to bring us the life, to give us and restore us, and restore us, and restore, and to break every the works of the devil.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes, ziko kazi za shetani.
Yes. They are the works of the devil.
Yaani baada ya kuchukua mamlaka akafanikiwa hivyo, akaanzisha kazi zake ndani yetu.
After taking the authority and dominion, and he started planting his works within us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alipokuja kuturejeshea mamlaka, kwanza akazivunja zile kazi za ibilisi ambazo aliziweka ndani yetu.
Praise the name of Jesus. Now Jesus, when he came and restored the authority, first he break every the works of the devil that was put in Satan within us.
Angalia katika Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10. Yohana 10 mstari ule wa 10.
John 10, chapter 10.
Yohana 10 mstari ule wa 10.
John chapter 10, verse 10.
Samahani, ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Sorry.
Hilo Yohana 10 ni maandiko ambayo yamepita. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 8.
First John chapter 3, from verse
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8.
1 John chapter 3, verse 8.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 nitasoma.
Chapter 3, verse 8. I'll read it.
Sura ya 3 mstari wa 8.
From chapter 3, verse 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
He that commits sin is of the devil, for the devil sins from the beginning.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
He was revealed so that he will destroy the works of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Kazi za Ibilisi hazina nafasi ndani ya mtu ambaye amerejeshewa mamlaka.
The works of the devil. They doesn't have a power over the person who is having authority.
Kazi za Ibilisi hazina uweza, hazina nguvu ndani ya mtu aliyerejeshewa mamlaka.
Doesn't have a power over the person who is been restored the authority.
Haleluya! Yuko Yesu ambaye amekuja kuzivunja kazi hizo za Ibilisi ambazo ameziweka ndani yetu.
There is Jesus that he came to destroy all the works of the devil that came, which were built within us.
Haleluya! Ni kazi gani za Ibilisi ambazo zimewekwa ndani yako?
That is the work of the devil.
Je, ni utumishi gani, utumikisho gani ambao shetani ameweka ndani yako?
Which kind of is it the servant that which there was built within us?
Haleluya! Pengine umekuwa ukisumbuliwa na njozi, unasumbuliwa na njozi za mara kwa mara, njozi za kukimbizwa na mapepo.
Hallelujah. Still you've been having the dreams now and there. You have been run.
Oh, ni magonjwa yamekutesa kwa muda mrefu.
Oh, the disease they have been tormenting you.
Oh, ni mambo gani ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu?
Oh, kind of things so that we have been tormenting you.
Hizo ni kazi za shetani.
They are the works of the devil.
Lakini leo yuko Yesu, Yesu ambaye amekuja kwa ajili ya kuzivunja kazi hizo za Ibilisi.
But today, there is Jesus, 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 to come and destroy all the works of the devil.
Haleluya! Umeteseka kwa muda mrefu, yamkini umeolewa kwa muda mrefu hujapata mtoto.
Hallelujah. You have been having tormented, but you have been tormented for so long time.
Hizo ni kazi za Ibilisi.
They are the works of the devil.
Oh, utasa ni kazi za Ibilisi.
They are the works of the devil.
Lakini yuko Yesu leo, yuko hapa kwa ajili ya kuzivunja kazi ya Ibilisi.
The cancer and all kind of disease. Jesus is here today.
Oh, sijaona watu ambao wamerejeshewa mamlaka.
Jesus is here today. I never seen you, oh, I never seen you glorify God.
Sijaona watu warejeshewa mamlaka hapa. Ikiwa umerejeshewa mamlaka, ungepiga kelele zisizokuwa za kawaida.
If you know that you have been restored, give glory to God.
Mshangilie Bwana zaidi, mpigie zaidi Bwana makofi.
Give glory to God. Give glory to God.
Haleluya, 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 haleluya.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yeye amekuja ili kuzivunja kazi za Ibilisi ndani yetu.
God has come to destroy all the works of the devil within us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Angalia katika Luka sura ya 10, uweze kuona sura ya 10 mstari ule wa 20, uweze kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu waliporejeshewa, maana ni kwamba wale walikuwa wamerejeshewa mamlaka mpaka wakawa wanashangaa mapepo yanawatii.
Look, look, Luke chapter 10, how the disciples of Jesus, how they were restored the authority. And even they were surprised that the demons were obeying them.
Kwa sababu gani? Kwa sababu iko mamlaka ya Yesu ambayo tayari ilikuwa imeingia ndani yao.
Because there is authority that was within them.
Haleluya, haleluya. Ndio maana walipoenda kuombea wagonjwa wakarudi wakasema, oh Bwana, angalia hata mapepo yanatutii, hata mapepo yanatii, hata mapepo yanatutii.
And they were saying, when they go, when they pray to the sick, they come and say, Lord, now, look, even the demons are obeying us, even now they obey them.
Lakini kwa sababu gani? Haleluya. Ni kwa sababu iko mamlaka ambayo Yesu aliachilia juu yao.
Hallelujah. It's because there is authority administrative which released upon them, which was released upon them, that was released upon them now in his disciples.
Haleluya. Iko mamlaka ambayo Yesu aliachilia ndani ya wanafunzi wake. Yes. Angalia katika Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 20.
Yes. Luke chapter 10 verse 20.
Luka 10 mstari ule wa 20.
Luke chapter 10 verse 20.
Haleluya.
Hallelujah.
Luka sura ile ya 10
Luke chapter 10
mstari ule wa 20.
from verse 20.
Luka 10 mstari wa 20 nitasoma.
I'll read it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitasoma Luka sura ile ya 10 mstari wa 20.
Luke chapter 10 verse 20.
Lakini huyu Yesu akawajibu wanafunzi wake,
Not withstanding in this rejoice.
Lakini msifurahi kwa vile pepo na wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu, yameandikwa mbinguni.
Notwithstanding in this rejoice, not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, kwa sababu pepo lazima watutii.
Do not rejoice that the demons obey you, because the demons must obey you, because we have restored the authority.
Ikiwa umerejeshewa mamlaka, pepo lazima watii amri. Haleluya. Ikiwa umerejeshewa mamlaka, pepo lazima wasalimu amri, kwa sababu iko mamlaka ya kimungu ambayo Yesu Kristo anaiachilia juu yetu pale ambapo tunakuwa tumemwamini, pale ambapo tumekuwa tumeokolewa, anarejesha mamlaka ya utawala.
Hallelujah. If we have been restored the authority, surely the demons must obey, because there is authority that which is within you, that was released within us. Because for us who believe in him and we are saved, he restored the authority of administrative authority.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile chochote ambacho shetani alikuwa amekiiba, shetani alichokuwa amekiiba katika maisha yetu, Yesu Kristo anakirejesha.
Anything that the devil was stolen from you, anything that the devil took from you in our lives, Jesus Christ is going to restore it.
Haleluya. Anakirejesha, anaturejeshea, anaturejeshea, kwa sababu yeye yuko juu ya yote.
Jesus Christ is going to restore it now. He's going to restore it now because he is in heaven.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Iko mamlaka ambayo iko ndani yako mwanamke, iko mamlaka ambayo Bwana ameiachilia ndani yako mwanaume.
There is administrative which is in you, woman, that is been released, you man.
Hupasi kuwa kama ulivyo.
You are not supposed to be the way you are.
Haleluya, kwa sababu iko mamlaka ndani yako.
You are not supposed to be the way you are.
Yes, iko mamlaka ya Mungu ndani yetu.
Yes, there is authority of God in Jesus Christ.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana hiyo, Kwa namna hiyo sisi tusingeliweza kufanya jambo lolote lile asingekuwa Yesu.
In that way, us, we wouldn't do anything else if it wasn't for Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asingekuwa Yesu tusingeweza kurejeshewa mamlaka.
If it wasn't for Jesus Christ, we wouldn't be restored to this authority.
Tungekuwa bado tunateseka, tungekuwa bado tunatumikishwa, lakini kwa huruma zake Yesu Kristo akatoa maisha yake akafa msalabani, akaja kuturejeshea mamlaka hiyo.
We'll be tormented. We'll be by his mercy and grace, God, Jesus Christ, and died on the cross so that he will restore the administrative authority.
Na kwa namna yote ile, ikiwa mtu hajamwamini Yesu bado hajarejeshewa mamlaka.
And that any authority that he didn't believe in Jesus Christ is not been simplified anything.
Haleluya. Watu ambao bado wanatumikishwa na nguvu za giza bado hawajarejeshewa mamlaka, lakini bado pia uko uwezekano wa kurejeshewa mamlaka, lakini shetani bado akaja akaiba tena mamlaka hiyo.
And those who are tormented with the power of darkness, still they are not to be restored until you reach a place to be restored. And still the devil will come and install.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Angalia katika Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5, anasema pasipo yeye, pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote.
Look at the book of John chapter 15, without 15 verse 5.
Ni kweli, pasipo yeye hata hiyo mamlaka tusingekuwa nayo.
Without him, yes, truly, without him, we cannot do anything.
Haleluya. Lakini leo tunalinga, leo tuko hivi tulivyo kwa sababu iko mamlaka ambayo Bwana ameirejesha ndani yetu.
Hallelujah. And today, we are protected. We are where we are because there is an authority that the Lord, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Jitambue, tambua kwamba iko mamlaka ndani yako.
Just recognize yourself.
Ukiwa umemwamini Yesu, ukiwa umemwamini Yesu, tambua ya kwamba iko mamlaka ndani yako, iko mamlaka ndani yako.
Recognize the authority which is in you of believing in Jesus. Recognize that there is authority in you.
Tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe.
There is authority in you in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako watu ambao hawatambui kwamba iko mamlaka, iko mamlaka ndani yao.
There are some people, they don't know that there is authority. There is authority within them.
Lakini kwa neno hili, kwa neno hili kuanzia leo, hata kama ulikuwa hutambui kwamba kumbe ninayo mamlaka juu ya nguvu za giza, kumbe ninayo mamlaka juu ya mapepo, kumbe ninayo mamlaka juu ya wakuu wa anga, kumbe ninayo mamlaka juu ya nguvu za giza.
Why through this way, starting from today, if you didn't know anything, that I have authority upon the powers of darkness. I have authority over the demons. I have authority over the witch doctors and wizards and every powers of darkness.
Hata kama leo ulikuwa hutambui, kuanzia leo tambua kwamba iko mamlaka ndani yako.
Even now, if you didn't know, starting from today, recognize there is authority.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Madam
Only
tu umemkaribisha huyu ambaye amekuja kuturejeshea mamlaka, kwa sababu anasema mimi pasipo mimi, nyinyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
if you allow this one who restore the authority. Because he said, you without me, you cannot do anything.
Angalia katika Yohana sura ya 15 mstari wa 5.
John chapter 15 verse 5.
Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5.
John chapter 15 verse 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5.
Chapter 15 5.
Tasoma maandiko hayo.
I read the scripture.
Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
It says, I am the vine, you are the branches.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
He that abides in me and I in him, the same brings forth much fruit.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
For without me, you can do nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi.
We cannot.
Kiwa haujamkaribisha huyu Yesu, huwezi kupokea mamlaka.
If you don't allow this Jesus, you cannot receive any authority.
Utaendelea kukaa chini ya utawala wa shetani.
You will still remain under the authority of the devil.
Haleluya. Ikiwa uko hapa bado hujamwamini Yesu, utaendelea kukaa chini ya utawala wa shetani.
If you're here and you never preach the gospel of Christ, you remain under the dominion of the devil.
Shetani ataendelea kukutumikisha, maana kwa nguvu zako huwezi.
The devil will still torment you. By your power, you cannot.
Haleluya. Kwa nguvu zako huwezi.
By your power, you cannot.
Yakini hata umekuwa labda ukijaribu kufanya jambo fulani, ukijaribu kufanya jambo fulani, lakini jua katika jambo lolote tunalolifanya yuko shetani nyuma yake.
But if you have a time of doing something, trying to do something, knowing that anything that you're doing, there is a devil behind it.
Haleluya. Yuko anafuatilia, anafuatilia.
Hallelujah.
Ndio maana Mungu anasema, Yesu anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu anajua uko ushindani wa nguvu za giza, yuko shetani.
Who is following it? That's why God is saying, without me, you cannot do anything. Because everything, there is a power of darkness and there is a devil.
Haleluya. Yuko shetani, yako majeshi yake yanatufuatilia usiku na mchana.
There is a powers of darkness that are following you day and night.
Ndio maana anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Without you, you cannot do anything.
Huwezi kupokea mamlaka ya utawala pasipo Yesu.
You cannot receive the authority without Jesus.
Huwezi kupokea, huwezi kupokea, huwezi kupiga hatua yoyote pasipo Yesu.
You cannot. You can do never take any step without Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima uwe umemwamini Yesu kwanza.
Surely you must believe Jesus.
Umemwamini Yesu kwanza.
You must believe Jesus.
Ukimwamini Yesu Kristo, oh, unayo mamlaka.
If you believe Jesus Christ, you have authority.
Oh, unapokea mamlaka. Oh, unapokea nguvu.
You receive the authority and you receive the power and you receive the victory, because he is the victorious who overcome death and he defeated the devil, and that authority is been returned to us.
Oh, unapokea ushindi. Maana yeye ameshinda kifo na mauti na akamshinda shetani, na mamlaka hiyo akaturejesha, akatupa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema tazama, nimewapa, nimewapa.
Even now, I have given you.
Yeye alishinda kifo na mauti, akamshinda shetani, na hatimaye akaturejeshea mamlaka, na hata sasa anatupa mamlaka hiyo ili tuweze kuitumia.
I have given you. He has conquered death and defeated the devil, and he has restored the authority. Even now he's given us authority so that we'll use it.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Unayo mamlaka leo.
You have the authority now.
Tambua kwamba iko mamlaka ndani yako, iko mamlaka juu ya nguvu za giza.
And you recognize that there is an authority within you. There is an authority within you over Over the powers of darkness.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusilale usingizi wa kiroho ndugu zangu.
Let us not a spiritual sleep.
Ikiwa tumerejeshewa mamlaka, tuitumie mamlaka hiyo.
If we have been restored, let us use that authority.
Mamlaka hiyo ni ya thamani sana.
It is very, very precious.
Mamlaka hiyo ina nguvu.
And it's having a very big power.
Mamlaka hiyo ina uweza.
And it's having the ability.
Mamlaka hiyo ina nguvu na uweza wa kuangusha hata ngome za Ibilisi.
And it's having the power and ability to break down every kind of fortress of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Ndiyo maandiko yanaeleza hivyo kwamba silaha zetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini zina uwezo hata wa kuangusha ngome.
The scripture says, our weapons are not of the flesh and blood. They have the power to break down and tear down all the fortress of the devil.
Haleluya. Maana shetani
The devil,
amewajengea watu ngome ili aendelee kuwatumikisha.
he has put a fortress on people so that he will torment them.
Yaani maana yake kwamba ikiwa bado haujarejeshewa mamlaka, shetani anakuwa amekuwekea wigo.
If you are not been restored the authority, the devil is putting an edge on you.
Anakuwa amekuwekea wigo ili kusudi kwamba usiweze kupenya katika wigo huo, usiweze kutoka katika wigo huo.
He's putting you a monitoring spirit and controlling you in that controlling thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lakini ukisharejeshwa mamlaka, ukisharejeshwa mamlaka, hata kama shetani ataweka ukuta mbele yako, hata kama shetani atakujengea ukuta, atakujengea ukuta, bado mtu huyo ambaye amerejeshwa mamlaka atajua kwamba ukuta huu hauna kitu kwangu, ukuta huu hauna kitu kwangu, maana mamlaka nilionayo ina uwezo wa kuangusha ukuta huu, mamlaka nilionayo ina uwezo wa kubomoa na kusambaratisha ukuta huu ulioko mbele yangu.
But if you are restored, if you've been restored the authority, even if the devil will put a barrier to you, or put a barrier, may put an edge to you, but that person, he is restored. He knows that this wall doesn't have anything in me, doesn't have anything, because he is having that authority. And he's going to break down and tear down the wall and break down all this fire.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni ukuta gani ambao shetani ameweka kwako mwanamke?
Hallelujah. And which wall is that the devil has put on you?
Ni ukuta gani ambao shetani ameweka mbele yako mwanaume?
Which wall that the devil has been placed in you?
Oh, jua kwamba leo unayo mamlaka ya kubomoa ukuta huo.
Know that today you have the authority to break it.
Iko mamlaka ndani yako ya kuweza kubomoa ukuta huo.
There is authority to destroy.
Iko mamlaka ndani yako ya kuweza kubomoa ukuta huo ambao shetani ameweka mbele yako.
There is authority to destroy. Break down all the powers of darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mapito gani? Majaribu gani?
Which kind of trial, all kind of tribulation that the devil has raised upon you, and knowing that you have been destroyed, and you know he started to war in you so that he will destroy all the power you have.
Ni vita gani ambayo shetani ameinua juu yako baada ya kujua kwamba umerejeshwa mamlaka, akaanza kuleta vita juu yako ili yamkini aweze kuinyakua mamlaka hiyo, akaanza kuleta vita juu yako. Jua kwamba mamlaka ulio nayo ni mamlaka iliyo juu sana, ni mamlaka iliyo juu sana, ni mamlaka yenye uweza wa kuangusha ngome, mamlaka yenye uweza wa kuharibu kazi za ibilisi.
Know that the authority you have, is above authority. It's above authority. That is going to tear down every authority. In the name of Jesus.
Oh, kazi gani za ibilisi zimekufunga mwanamke?
Any kind of work of the devil, any kind of time of devil that you do, there is there is authority.
Kazi gani za ibilisi zimekufunga mwanaume? Iko mamlaka tambua, iko mamlaka tambua, iko mamlaka tambua kwamba iko mamlaka ndani yako inayo uwezo wa kuharibu kazi hizo za ibilisi ndani yako.
There is authority. There is authority in you. There is authority in you. There is a hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Muhimu, usimpe ibilisi nafasi.
Do not give the devil a chance.
Haleluya. Mzibie kila kona atakayokuja, kila kona, kila jaribu atakaloleta kwako, kila vita atakaloleta kwako.
Just block everywhere. Just block everywhere. And every corner. And every kind of trial that he brings.
Oh, tumia mamlaka ulio nayo, tumia mamlaka ulio nayo, tumia mamlaka ulio nayo, maana mamlaka hiyo ni mamlaka iliyo juu, ni mamlaka yenye uweza.
Every kind of thing that he put in. Use the authority. Use the authority. Use the authority. Use the authority. Because that authority is able.
Maana Kristo anasema ni mamlaka ambayo ya kukanyaga nge na nyoka na hila zote za shetani, wala hakuna kitu kitakachotudhuru.
That authority is able. That authority is able. It will step down scorpion and snakes, and nothing shall harm us.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitakachoweza kusimama juu ya mamlaka yako.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Hakuna kitu kinachoweza kusimama juu ya mamlaka hii.
Praise the name of Jesus. Nothing shall stop you.
Hakuna kitu kinachoweza kusimama.
Nothing shall stop you. Nothing shall stop you.
Hakuna ugonjwa unaweza kusimama juu ya mamlaka hiyo.
Nothing shall stop you. Nothing, no disease.
Hakuna uchawi unaweza kusimama juu ya mamlaka hiyo.
No disease. No
Hakuna wakuu wa giza wanaweza kusimama juu ya mamlaka hiyo.
nothing. Any power of darkness that will stood up with you.
Hakuna mateso yanayoweza kusimama juu ya mamlaka hiyo.
Nothing. No affliction that will stand with you.
Ni mamlaka iliyo juu, ni mamlaka iliyo juu, ni mamlaka iliyo juu, ni mamlaka iliyo juu, ni mamlaka ipitayo fahamu za wanadamu.
It's the authority. It's the same authority which is upon the heavens in the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu mpigie Bwana makofi zaidi.
Hallelujah. Give a clap offering to Jesus.
Hebu mshangilie zaidi Bwana makofi.
Give a clap offering to Jesus.
Hebu mpigie zaidi makofi.
Give a clap offering to Jesus.
Hebu mshangilie zaidi makofi. Mahali ulipo unaweza kusimama.
Jesus. Jesus.
Oh, simama mahali ulipo sasa.
Stood up where you are.
Simama mahali ulipo.
Stood up where you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumerejeshewa mamlaka ya kutawala.
We have been restored the authority to have dominion.
Shetani hana kitu tena kwetu, maana iko mamlaka ambayo Bwana ameirejesha kwetu.
The devil doesn't have anything over us because there is authority that God has restored on us.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.